Takwimu zinaonyesha kuwa baada ya umri wa miaka 85, uwezo wa mtu kupata ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu huongezeka kwa 50%. Hivyo ni wazi kwamba mtu anahitaji kujiwekea mazoea na tabia ya kula vyakula na kuishi namna ambazo zitakuwa zikiendelea kuupa nguvu ubongo kila siku. Ubongo ni miongoni mwa viungo muhimu vya binadamu, lakini ni watu wachache sana wanaotilia maanani swala hilo. Hicho ndicho kiungo kinachohusika na utendaji kazi wa mwili na unaufanya mwili kuishi ama kwa raha au kwa karaha. Lakini inawezekana utendaji kazi wa mwili ukawa sio mzuri kutokana na sababu mbalimbali zinazoleta madhara kwenye ubongo, ambapo moja ya sababu hizo ni ukosefu wa lishe bora na mfumo wa maisha unaolenga kuimarisha ufanisi wa ubongo. Chakula ni moja ya sababu za msingi kabisa za kuimarisha ufanisi wa ubongo na kuzuia magonjwa mengine ya akili. Ni kwa bahati mbaya sana watu wengi hawajui watumie vyakula gani kwa ajili ya kujenga akili na kuimarisha ubongo wao. Sasa leo Ipmmedia tumewaandalia orodha ya baadhi ya vyakula ambavyo vitaufanya ubongo wako uwe na nguvu, pia kuimarisha utendaji kazi wa ubongo wako, hivyo kuupa ubora wa kutosha kila siku. Hivyo naomba nikusihi, baki hapo hapo, usiende popote. Karibu Uelimike Online na Ipmmedia. Samaki ni moja ya chakula ambacho kinaaminika kuboresha utendaji kazi wa ubongo wako. Ulaji wa samaki wenye minofu kama salmoni na dagaa unaweza kumpatia faida mlaji, kwa sababu aina hii ya samaki ina kiasi kingi cha mafuta ya omega 3 yanayoimarisha utendaji kazi na mawasiliano kati ya ubongo na chembe hai ya seli za mwili moja kwa moja. Lakini pia mafuta ya samaki ni muhimu kwa ubongo wa mfumo wa fahamu. Hivyo kama unahitaji kuwa mtu mwenye akili zaidi, anza kula samaki kwa wingi pamoja na mafuta yake. Chakula kingine ni mayai. Mayai ya kuku yana kirutubisho aina ya choline. Kirutubisho hiki huzalishwa mwilini kwa kiwango kidogo sana. Hivyo kwa kula mayai, na maanisha mayai ya kienyeji, utaweza kuongeza kiwango cha kirutubisho hicho mwilini kwa kiwango kikubwa na hivyo kuimarisha afya ya ubongo wako. Chakula kingine kinachoimarisha ubongo wako ni korosho na karanga. Hizi zinaongeza vitamini E ambayo inaulinda ubongo dhidi ya maradhi ya akili ambayo yanaambatana na uzee. Hivyo unapaswa kuongeza ulaji wa korosho na karanga ili ujikinge na maradhi ya akili hapo baadaye. Chakula kingine ni brokoli. Brokoli ni mboga ya majani ambayo huwa yanafanana na maua ya maboga. Kama huyu ya juu unaweza kuangalia kwenye picha hapa kwenye hii video kama yanavyoonekana. Mboga hii ina faida sana kwenye ubongo. Mboga hii ina vitamin K na C na pia inatoa kinga ya mwili. Vitamin K inahusika moja kwa moja na utendaji kazi mzuri wa ubongo na husaidia kuzuia magonjwa yatokanayo na uzee. Hivyo anza kula brokoli leo kwa ajili ya afya nzuri ya ubongo wako. Ulaji wa parachichi pia husaidia kuimarisha afya ya ubongo wako. Madini ya kopa yanayopatikana kwenye parachichi kwa zaidi ya 19% yana nafasi kubwa sana ya kufanya ubongo wako ufanye kazi vyema. Hivyo ukitaka kuweka afya ya ubongo wako katika hali nzuri na kuweza kufikiri vyema, kula tunda la parachichi kila mara. Ulaji wa pilipili nao unachangia katika kuboresha afya ya ubongo. Nadhani kila mtu anafahamu pilipili. Pilipili kali nayo huwa ni chakula kikubwa cha ubongo kwa sababu ina kiwango kingi cha vitamin C ambayo huhitajika zaidi kwenye ubongo. Jambo la kushangaza zaidi kuhusiana na pilipili, pilipili inaaminika kuwa na kiwango kingi cha vitamin C kuliko hata machungwa au maembe.
Hivyo anza leo kula pilipili kwa ajili ya afya ya ubongo wako. Kitu kingine ni mbegu za maboga. Mbegu za maboga zina kiwango kingi cha madini ya zinki ambayo husaidia kuongeza kumbukumbu. Kuna njia nyingi za kula mbegu za maboga. Mojawapo ni kuzikaanga na kula kama karanga. Mtu akila kiasi cha kiganja kimoja tu kwa siku inamtosheleza sana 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 kwa ajili ya afya ya ubongo wake. Lakini wengine huwa wanachanganya kwenye uji, kwenye mboga, kwenye baadhi ya vyakula. Hiyo nayo si mbaya, inaruhusiwa na inasaidia sana katika afya ya ubongo wako. Kitu kingine ni nyanya. Nyanya ni muhimu sana kwa sababu huzuia magonjwa ya ubongo kutokana na kuwa huwa ina kirutubisho aina ya lycopene chenye uwezo wa kuzuia magonjwa nyemelezi yanayoweza kutokea. Hivyo ulaji wa nyanya utakusaidia sana kukupa kinga dhidi ya magonjwa mbalimbali yakiwamo magonjwa ya akili.